Karibu katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Inspector Moko, mlinzi kutoka jela. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo mnamo majira ya saa 8 za usiku Latifa alishtuka kutoka usingizini. Ni usingizi ambao aliupata kwa tabu baada ya kichwa chake kugubikwa na gharika la mawazo la kufikiria janga la moto lilikuwa limeteketeza hospitali ile, ambaye alimuona Moko akipelekwa kulazwa, ingawa yeye alikuwa anaamini Andrea baba mtoto Patrick. Hivyo kitendo kusikia kwamba taarifa ya hospitali ile kuungua moto, moja kwa moja akaamini hata mtu aliyekuwa anatumainia kwamba na alikuwa ni mmoja kati ya wagonjwa walikuwa wamepoteza maisha yao kwa ajali ile ya moto. Alipoamka akakuta kitandani yuko peke yake, Patrick hayupo, ili hali wakati wa kulala alikuwa amelala naye. Patrick yuko wapi? Alijiuliza huku hofu ikiwa inamjaa moyoni mwake. Pindi akiwa anahangaika kutazama kila kona ya chumba chake, ghafla alisikia sauti kwa mbali sebuleni ikizungumza. Sauti ilikuwa ni ya Patrick na mazungumzo haya yalikuwa yameashiria kwamba hayuko mwenyewe. Kuna mtu alikuwa anaongea naye usiku wa manane. Ni nani huyo mtu? Basi ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Ngoja tumalizie msikilizaji. Alex wa Milazo King, shukrani kwake ambaye ametungia simulizi tamu kweli kweli. Shukrani nyingine dhati zije kwako msikilizaji ambaye unasikiliza simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Max. Saruti nyingi kwa unasikiliza kupitia SMX app na ambayo umepata kupitia WhatsApp kwa jina lako, basi tunakushukuru sana, mdau wetu wa nguvu sana. Basi tumalizie simulizi. Director niko nyuma ya mic, Alex wa Milazo alikuwa kwenye kalamu. Simulizi Max ndio ambao anasababisha mpango mzima wa kuipata simulizi kwa njia ya sauti. Tunaendelea kwa tumeishia msikilizaji. Kwa hiyo kwa sasa unaendeleaje? Vizuri tu. Hakuna maumivu ambayo unayasikia? Kwa mbali sana upande wapo ambavyo ya kulia. Utapona tu, sio na hofu. Kuna shida nyingine ambayo ungependa nikusaidie? Hapana. Mnao pesa ya matumizi? Vipi kuhusu matumizi yako? Kuwa huru, tusiogope, nipo kwa ajili ya kuweza kuwalinda na kuwasaidia pia. Hamna, pesa bila shaka zipo. Unakumbuka zile ulizokuwa umewahi kunipaga siku ile? Basi bado zipo, hivyo hata usiwe na mashaka yote kwa hilo. Ila kuna jambo moja tu. Lipi hilo? Kuwa huru, niambie tu ni jambo gani? Nahitaji kujua wewe ni nani. Maana umekuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Unatujali ili hali kwamba hata tufahamiani. Mimi ni rafiki yako. Kwa nini sasa hutaki nikuone sura yako kama kweli ni rafiki yangu? Umekuwa ukinijia nyakati za usiku. Mchana ukitokea basi unakuwa umeficha sura yako. Nahitaji kuweza kujua kama ambavyo wewe unavyojua mimi. Huu ndio urafiki wa dhati. Hilo tu? Ndio. Au upande wako unaonaje? Okay, hilo swala wala lina shida, lakini sio sasa hivi, mpaka wakati mwingine. Wewe sio rafiki wa kweli bwana, nimeamini. Kwa nini Patrick? Kwa sababu hujali kile ambacho mimi nakuwa nakihitaji. Naanza kumwamini mama yangu kwamba wewe sio mtu mzuri. Na ndio maana hutaki kabisa kuonyesha sura yako. Patrick, lakini hakuna cha lakini bwana. Wewe sio rafiki mzuri. Sijui una nia gani na mimi. Kama utashindwa kuonyesha sura yako, huna haja ya kuweza kuendelea kuwa rafiki yangu. Pesa zako, msaada wako, pengine kuna kitu ambacho unakuwa unakihitaji kutoka kwangu. Patrick aligazabika kanyoka, hakutaka kuendelea kusikiliza maneno yoyote kutoka kwa mtu huyo ambaye alikuwa anaongea naye. Mzozo wa namna yake ukawa umeibuka. Anitazame basi sasa uridhike. Sauti ile ya kiume ikawa imezungumza, mwanga ukawa umeangaza sebuleni baada tu ya taa kuwashwa. Patrick aligeuka nyuma yake na kumtazama mtu ambaye alikuwa na shauku ya kuiona sura yake. Alijikuta akitabasamu baada ya kumuona. Latifa naye alipokuwa amesikia sauti ile akashuka kitandani, akatembea kunyata kuelekea mahali ulipo ule mlango. Alipokuwa amefungua na kutupa macho yake sebuleni, alimuona mtu aliyefanana na Andrea ameketi na Patrick. Wakati huo jamaa alinyanyuka akafungua mlango na kutoka mbio. Patrick, mwanangu, uko salama? Aliulizwa Patrick huku naye pia akiwa busy kutazama mlango wa kutokea ndani. Moja kwa moja Latifa kama ameenda kufunga mlango kisha akamrudia Patrick na kumuuliza swali lile lile kama yuko salama. Ya, niko sawa, alijibu Patrick. Latifa akambeba na kuzama naye chumbani. Bwana alikuwa ni mwenye hofu tele, alichokuwa amekiona hakutaka kuamini kama kweli kipo kwenye uhalisia, kwani alijua fika ajali ile ya moto ilikuwa imemuua mtu yule. Sasa iweje leo aonekanike hai? Na tena ni mwenye mazoea na Patrick. Isitoshe pia wamefanana fika na baba mzazi wa mtoto ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Andrea. Wakati Latifa anajiuliza maswali hayo bila kupata majibu, upande pia jamaa anakumbana kizaazaa tu pindi tu baada ya kutoka kuzungumza na Patrick. Alipokuwa katika harakati zake za kutoka ndani ya mtaa huo, kulikuwa kuna patashika ya kukimbiza mwizi. Raia walikuwa wamefunga milango yao haraka haraka sana baada tu ya sekunde chache kusikia nduru. Mwizi yule ambaye alikuwa ameonekanika kuwa na kasi alitimua mbio kupenya penya kwenye vichochoro vya hapa na pale. Hata hivyo akafanikiwa kuacha raia wale kwenye mataa, ingawa kuna baadhi ya askari shirikishi walikuwa wameamua kufanya doria ya siri usiku huo kuhakikisha kwamba mwizi anapatikana akiwa hai au akiwa amekufa.
Wakati zoezi lilikuwa limevaliwa njuga, ghafla mbele yao alipita yule jamaa aliitwa, lakini hakutii wito ule. Ndipo alipokuwa amemfuata hatua kadhaa wakawa wamemzunguka. Mkononi askari wao washirikishi walikuwa wamebeba silaha za kijadi. Bila shaka wewe ndio mtu ambaye tunamtafuta. Umeiba pesa za watu. Kwa hiyo kwa usalama wa maisha yako tunaomba utukabidhi mzigo, lakini pia tutakupa kichapo kwa ajili ya kuweza kuonya tabia yako hiyo ambayo ulionayo, ili hata siku nyingine uogope mali za watu. Mmoja kati ya askari akawa ameongea, jamaa akaishia tu kuwatizama, akawapuuza. Akataka kuondoka lakini alizuiliwa, akarudishwa tena katikati yao. Kwa jazba kaulizwa, unabisha? Tumeamua kutumia ustaarabu tu ila hutaki kutupa ushirikiano. Oya, wewe si mstaarabu hata kidogo. Sasa ngoja tukuoneshe kwamba hata sisi wenyewe si wastaarabu. Askari ushirikishi baada ya kuongea maneno hayo yalikuwa yamejaa hasira, akachomoa upanga, ndivyo alivyokuwa amefanya wenzake. Lakini kabla hata hajafanya shambulio lile, jamaa akatoa bastola upesi akaikoki na kuaminia risasi mmoja baada ya mwingine. Wote aliwaua kisha akatokomea zake. Siku iliyofuata mtaa huo ukagubikwa na hali ya simanzi. Askari hao shirikishi waliokuwa wamepoteza maisha, baadhi yao walikuwa ni tegemezi kwenye familia zao. Zaidi ya wote wakazi wa mtaa huo walikuwa wamesikitika kupoteza asilimia kubwa sana ya nguvu kazi. Jeshi la polisi nalo likafika eneo la tukio, wakawa ni mashuhuda juu ya jambo hilo ambalo lilikuwa limetokea. Wakachukua baadhi ya maelezo kutoka kwa raia wa huo mtaa, kisha wakatoa amri ya miili yao kuzikwa, huku wakiahidi kufuatilia ishu hiyo kwa mhusika atakapokuwa amejulikana, basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake. Ni asubuhi moja tulivu, ni ndani ya jumba la mzee London kulikuwa kuna kikao cha dharura kati yake na binti yake. Kuna watu waliokuwa wanaamini kwamba amewapa kazi tayari walikuwa wameshatimiza jukumu lao. Leo hii mzee London alikuwa akiongea na binti yake kuhusu hatari ya kufuatilia mambo hayo aliyovalia njuga. Kama haitoshi, akamwelezea athari iliyopo mbele yake kama ataendelea tu kuweka ukaribu na makundi maovu. Nini unataka? Kwa nini usitulie tu? Nilidhani kwamba baada ya kukomboa kwenye athari ya utumiaji wa madawa ya kulevya, pengine utaweza kunishawishi mzee wako kwamba nikufungulie biashara, lakini ndio kwanza unafanya mambo ya kipuuzi. Sitaki kuona ukiwa unaendelea kufanya upuuzi tu. Iwe ni mwanzo na mwisho. Kama unaona mimi sina mamlaka kwako, basi unaweza kuamua tu kuondoka zako uhame kabisa kwenye nyumba yangu, alifoka mzee London. Maneno hayo makali aliyokuwa anayazungumza kwa hasira alikuwa amemuibua mkewe, ambapo alikuwa amekemea swala hilo la London kuzungumza maneno makali sana kiasi hicho. Utetezi huo ukazua patashika aina yake kati yake na mkewe. Nafasi hiyo Beyonce aliitumia kuondoka mbele ya wazazi wake huku akiwa amefura hasira. Safari yake ikawa ni kwenda kuonana na daktari yule ambaye alikuwa amempa kazi ya kuweza kupima vinasaba mifupa mikavu aliyokuwa ameitoa ndani ya kaburi. Nipo njiani nakuja. Nadhani kazi yangu umeshaifanya vyema, alisema Beyonce kwa kuzama garini. Siku hiyo hakuhitaji kuendeshwa, aliendesha mwenyewe pia. Hakutaka hata kuambatana na mlinzi yoyote ule kati ya wale ambao babake alikuwa amemtafutia. Punde baada ya kumaliza mazungumzo kwa njia ya simu na daktari yule, ghafla simu yake iliita kwa mara nyingine tena. Mara hii ilikuwa ni simu mmoja ya wale vijana ambao hivi karibuni walikuwa wamekuwa wakishirikiana naye kwenye mambo kadha wa kadha. Alipokea taarifa aliyokuwa amepewa ilikuwa ni tata na yenye kuogopesha sana. Ilikuwa inahusu kifo cha mlinzi wa makaburini ambaye usiku wa jana alikuwa ameuawa kikatili sana. Mungu wangu, alishtuka Beyonce kwa alimanusura apate ajali barabarani. Hivyo dhumuni la kuweza kukupigia simu ni kukuambia kwa wewe kwa lolote ile itakuwa vyema kama utaweza kuwataarifu walinzi wako kuhusu jambo hili. Kwa namna yote ile wahusika wa kifo cha yule mzee watakuwa ni makaveli tu. Sauti ile iliongeza kusema. Sana vipi kuhusu ninyi? Aliuliza Beyonce huku akiwa ni mtu mwenye mashaka makubwa sana. Shughuli yetu sisi na wewe imeshaishia hapa. Sidhani kabisa kama eti kuna haja ya kuweza kuendelea tena. Tufanye tumemalizana hivi, na hii ni kwa ajili ya usalama wa maisha yetu na si vinginevyo, alijibu jamaa kisha kama amekata simu. Safari ya Beyonce ikaendelea, ingawa moyoni mwake bado alikuwa na wasiwasi sana. Mbaya zaidi, hakuambatana na mlinzi hata mmoja. Hata hivyo, alikuwa amefika salama salamini kuonana na daktari yule. Alimtambua kwa jina la Dr. Jackson. Baada ya salamu za hapa na pale, akakabidhiwa ripoti ya daktari. Ripoti ilikuwa imeeleza kung'amua jambo licha ya msalaba kuandikwa juu ya muhusika, ubini sambamba na ukweli wa miaka ya kuzaliwa mpaka kufa kwake. Ila aliyezikwa ndani ya kaburi lile sio Mercy binti Zongo.
Kama ambavyo umma ulikuwa unatambua akiwemo Moko mwenyewe ambaye naye pia alikuwa anajua fika kwamba kipenzi chake kimepoteza maisha. Sijui unaelewa msikilizaji. Unajua tu mambo yalivyokuwa hapa. Nashukuru sana kwa kazi yako ulionifanyia. Sasa nimeshaujua kweli. Na hii ndio ujira wako. Ni pesa nyingi ambazo binafsi nimekuongezea tu maradufu tofauti na kiasi kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Wow, nashukuru sana. Karibu tena kwa masuala yako binafsi, sina shaka kabisa wewe. Nitafute wakati wowote tu utakapokuwa unanihitaji. Hakuna tabu. Daktari yule kama amezama ndani ya gari lake ametoweka eneo hilo. Wakati Beyonce alikuwa amewasha gari lake kwa ajili ya kuondoka zake, lakini ghafla kuna gari lilikuwa limekuja na kusimama mbele yake, na punde si punde wanaume wawili walikuwa wameficha sura zao kwa vinyago. Mbavuni walikuwa na bunduki aina MK47. Walifungua mlango akamtoa Beyonce na kumuingiza ndani ya gari lao. Mmoja wao alikuwa amekoki bunduki yake akaishambulia gari ya Beyonce kwa risasi zigizaga. Alipokuwa amehakikisha kwamba gari haitamanika, akarudi ndani ya gari yao. Na punde akawa ametokea mtu wao mwingine. Huyu alikuwa na pikipiki kubwa. Mfuata ameelekea huko. Aliambiwa jamaa upesi akawa ametoweka mara hapo akiwa anafuata gari ambayo imebeba yule daktari ambaye muda mfupi uliopita ametoka kumalizana na Beyonce kuhusu issue ya DNA. Sasa ndani ya makao makuu na ni katika jengo refu lenye kuta la vioo vilivyokuwa vimechakaa liko nje ya jiji la Dar es Salaam, ndipo yalipokuwa makazi ya Taita Ariosi ambaye ndiye aliyekuwa yuko akitoa agizo la kukamatwa kwa Beyonce. Awali alitoa ombi la kuwa popote pale atakapokuwa ameonekana, ingawa baadaye aliamua kubadilisha dhamira yake, akahitaji zaidi kujua mengi kutoka kwa binti huyo. Pengine alikuwa anafikiria kwamba atakuwa na watu wengine ambao wapo nyuma yake. Watu hao wanakuwa wanatumia kivuli chake kwa lengo maalum. Anavuliwa kitambaa kilichokuwa kimeziba macho yake, anapata kuona mandhari aliyopo sambamba na jopo la watu ambao walikuwa wamemzunguka. Ni wanaume wakazi wenye sura ngumu kweli kweli, mithili ya kiatu cha mtembeza njegere. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameonyesha tabasamu wala cheko. Taita Ariosi naye anaingia akiwa amenyonga suti, anamkaribia Beyonce pale kwenye kiti cha chuma alichokuwa amekalishwa, huku akiwa amefungwa nyororo miguuni na mikononi. Beyonce binti mrembo, bila shaka hii sura hujawahi kuiona hata siku moja katika maisha yako, lakini leo imekuwa ni ndio mara yako ya kwanza kuweza kuniona. Nikupe hongera. Mbele ya macho yako unamwona mtu mmoja mzuri sana na mwema, lakini pia mtu huyu huyu ni mwenye roho mbaya pindi anapokuwa amebadilika. Okay. Nisikuchoshe. Dhumuni la kuleta hapa sio kwa nia ovu, eti kwamba eti nitake pesa kwa babako, la hasha, wala sio kwa ajili ya kukudhuru. Ingawaje nitakuzuru pindi utakapokuwa umeshindwa kunipa ushirikiano wako, alisema Taita Ariosi, kisha kama amemvua kamba ile iliyokuwa imepita katika kichwa chake. Unataka nini na je, kosa gani ambalo mimi nimekutendea? Akauliza Beyonce kwa jazba. Nataka kujua nani ambaye aliyekutuma ufuatilie michongo yetu. Akauliza tena Taita. Michongo gani? Ufahamu, yani unajifanya kwamba hufahamu chochote kile. Okay. Sio kesi, watu kama nyinyi waga tunajua jinsi ya kuweza kufanya. Hebu leta mitambo nimpige shoti huyu malaya. Anajifanya kwamba kututambua lolote lile, basi atajua hajui. Aliagiza mitambo Taita Ariosi, nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba Beyonce anataja wale walio nyuma yake. Upande wa pili, ghafla gari ile ambayo imebeba Dr. Jackson inasimama. Anashtuka Jackson baada ya kuona dereva wake akiwa amesimama ghafla. Kuna nini? Akauliza na kuinua macho yake kutazama mbele. Kuna mtu ambaye alikuwa amemuona akiwa amesimama mbele yao. Mtu huyo akachoma bastola yake na kuikoki vyema, kisha akawa ameteremka kwenye pikipiki yake akaifuata gari yao. Jackson na dereva wake wakasalimu amri kwa kutoka ndani ya gari huku wakaonyesha mikono yao juu. Walikuwa wanaomba amani, lakini hakuna kilichokuwa kina uwezekana kubadilisha dhamira ya huyo mtu bwana. Bila kuhoji akamiminia risasi Jackson, kisha jamaa akarukia pikipiki yake na kuondoka zake, huku nyuma akiacha Jackson akiwa anahangaika, roho ikiacha mwili. Pia hali ya taharuki kwa mashuhuda wa tukio lile iliweza kugonga vichwa vyao. Nimeshamalizana naye bosi. Jamaa mmoja kwa moja akawa amefanya mawasiliano na Taita Ariosi akamwambia hicho kinachoendelea. Taita akamsifu sana kwa kazi nzuri sana ambayo alikuwa ameifanya. Alipokata simu toka ameendelea na shughuli zake za kumnywesha Beyonce kikombe cha mateso, ambapo alipigwa shoti na kuulizwa maswali ya hapa na pale. Maumivu makali sana ambayo alikuwa anayapata katika mwili wake yakamfanya ajibu maswali hayo, lakini hata hivyo hakuaminika licha ya kuwapa viapo vyote. Mwisho alipumzishwa na akaidiwa mateso kuendelea pindi muda mfupi tu baadaye, endapo kama tu Atashindwa kutoa ushirikiano wa kutosha. Mzee London naye anafika moja kati ya kituo cha polisi kutoa taarifa ya kutekwa kwa binti yake. Taarifa hiyo alikuwa ameitoa huku akiwa ni mwenye mwingi wa hasira na ghadhabu. Alifoka na kudhihaki jeshi la polisi chini ya uongozi wa IGP Mabeo. Akadai jeshi hilo limeshindwa kulinda amani ndani ya Dar es Salaam, hali ambayo ilikuwa inapelekea makundi ya kihalifu kuendelea kuongezeka kila siku. Yaani licha ya takwimu kuonyesha kwamba jiji hilo limekuwa sio shwari kiasi cha kuorodheshwa kwenye moja kati ya maeneo hatari, wengine kutembelea, ila bado udhibiti na juhuda zote za kuhakikisha kwamba matukio ya namna hiyo yanakuwa yanachafua taswira ya nchi inazidi kuyoyoma. Aliongea mengi sana mzee huyo, na hatimaye amejikuta akiwa anamtaja mtu ambaye alikuwa amemtoa nchini Zimbabwe kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kumlinda binti yake. Akadai awali alikuwa amemtoa mtu yule atumikie serikali kwa kujali uzalendo, kuamini kwamba kwa uwezo aliokuwa nao yule mtu akisaidiana na jeshi la polisi itapelekea kupunguza uwepo wa matukio hatari namna hiyo. Lakini cha ajabu hakuna kilichobadilika. Mambo yalizidi kuwa na kushika hatamu. Ningeomba arudi kufanya kazi iliyokuwa imemleta hapa. Ikiwezekana kwamba ifanye kazi kwa kumtafuta binti yangu, kama ninyi hamtoweza kabisa. Natoa masaa 6 pekee mwanangu ameshapatikana. La, nitajua nini cha kufanya. Alihitimisha kwa kusema hayo mzee London, akarudi ndani ya gari lake la bei mbaya, kisha akaondoka katika kituo hicho huku nyuma akiwa anaacha kizaazaa, na punde si punde wakamfuata mkuu wao IGP Mabeo. Imesikika kila kilichokuwa kimetokea. Hebu niambie ni nani na nani ambao walikuwa wamekwenda na tukio. Mabeo baada ya kupokea simu akameuliza, akajibiwa baadhi ya makamanda ambao walikuwa wamekwenda kwenye matukio ya mashambuliaji ya bunduki yaliyokuwa yameibuka, lakini pia aliambiwa kuhusu mzee London. Anasemaje mzee? Akauliza IGP Mabeo kwa hamaki kubwa sana. Anadai binti yake ametekwa na watu wasiojulikana. Haitoshi, anashinikiza kwamba arudishwe mtu aliyekuwa amemtoa Zimbabwe. Ameongea maneno mengi yakiwepo ya kebei kwetu chini ya uongozi wako mkuu. Yaani ni kama vile hakuna ambacho tunachokuwa tunakifanya. Mpuuzi kweli yule mzee. Yaani sijui hata anajikuta nani labda. Alijibiwa Mabeo. La ziada alilolisema? Akauliza tena. Ametoa masaa 6 peke yake ameshapatikana. Mbali na hivyo atafanya jambo ambalo hatutokuja kuamini machoni mwetu. Alijibiwa. Mazungumzo kama mshtua sana IGP huyo, ghafla akawa amempa picha kamili moja kwa moja. Anaamini kweli Moko yupo jijini Dar es Salaam. Pia amefanya naye kazi pasipo kujua, na ndio maana alikuwa ameficha uso wake kwa maski na asijulikane. Alijuta kuto kuitumia nafasi yake ile mapema. Ndio yule alikuwa amejivika maski ndio yule yule ambaye alikuwa anaifanya hii kazi na kuamini angeweza kusaidia misheni zetu za kuhakikisha kwamba jiji linakuwa liko salama. Lakini pia ndio yule yule ambaye alikuwa amevuliwa maski siku chache nyuma kabla ya kutoroka katika mazingira ya kutatanisha. Amerudi jijini sasa na bila shaka ndo muhusika wa haya matukio 100%. Moko ndio mshenzi. Hakuna mtu mwingine pengine anayekuwa anafanya hayo baada ya kujua kilicho kimefanyika kwa mdogo wake. Tayari IGP Mabeo alikuwa ameshapata misheni mbili zilizokuwa za soko la mwanaume huyo. Ambapo misheni ya kwanza ilikuwa ni kupambana kurudisha mali ambazo marehemu babake alikuwa amedhulumiwa na watu ambao walikuwa wameshakuwa maswaiba wake. Alipozipata akawa amemkabidhi mdogo wake ambaye alikuwa ni pacha. Misheni ya pili alikuwa amekumbana kuangamiza waliokuwa wameshiriki pia dhambi ya kumdhuru mdogo wake, na pia yupo ndani ya jiji ingawaje hajulikani wapi alipo. Hivyo hata zile picha ambazo zilikuwa zimeleta mkanganyiko hapo awali akajikuta Mabeo anazisadiki ni picha za mtu mmoja. Hivyo basi aliamua kuita wakuu wa vituo vya polisi mbalimbali wilayani kwa kata. Dhumuni la wito huo ilikuwa ni kuanzisha msako wa nguvu kuhakikisha kwamba Moko inapatikana na si vinginevyo ndani ya masaa 24 pekee. Zungukeni mkiwa na mavazi ya kiraia, piteni kila sehemu yenye mazingira matatanishi. Mtakapokuwa mmekuta watu wawili au watatu wanaokuwa wanajihusisha na jambo fulani bovu bovu, kamateni moja baada ya mwingine. Watatajana tu mpaka pale azima yetu itakapokuwa imeshakamilika. Mkimkamata mleteni, akibisha muweni. Msisahau pia kupitia kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Tunataka kuthibitishia ama kwamba jeshi la polisi nchini chini ya IGP Mabeyo lipo imara kuhakikisha usalama unaendelea tu ndani ya jiji hili. Hivyo asichukulie poa, akasisitiza IGP Mabeyo huku akiwa na kuna kipara chake kikiwa kinafuka jasho. Ilikuwa ni jioni na sasa walikuwa wanasubiri kiza kitande, kazi ianze, kazi mara moja. Matekelezo hayo yaweze kutendeka haraka sana iwezekanavyo. Na hatimaye usiku uliingia, askari lukuki wakawa wamesambaa mji mzima na wababe kuhakikisha kwamba kikosi tayari kipo mtaani. Lakini kuna njia mbadala bila shaka unaweza kuifahamu mkuu. Baada ya kukata simu kutoka kiongozi aliyekuwa amemteua kusimamia operesheni hiyo, aliyasikia maneno hayo kutoka mmoja kati ya maskari wa kike aliyekuwa ametambulika kwa jina la Deborah Gamba. Ni askari ambaye Mabeyo hakuwahi kabisa kumshirikisha kwenye operesheni yoyote ile, hususan kumtafuta kirusi hicho kilichoikumba Dar es Salaam. Lakini leo hii anashtuka kusikia Deborah akitia neno. Ipi hiyo? Aliuliza Mabeyo wakati huo akiwa anazipiga hatua kutoka ofisini akiwa anatembea haraka haraka kwenye gari yake tayari kwa ajili ya safari ya kurejea nyumbani akaione familia yake. Deborah akamfuata huko akiwa anasema, Andrea na marehemu Magdalena walikuwa wameacha mtoto. Na kwa sababu mtoto wao yule pale amekuwa mkubwa sana. Anaishi na mwanamama tu mmoja hivi, jina lake ni Latifa. Hakika damu nzito kuliko maji. Yaani yule mtoto ukimtizama hana tofauti yote na Andrea. Nafikiri kama utafanikiwa kuweza kumpata huyo mtoto na kumteka nyara, itakuwa ni moja kati ya njia sahihi sana za kuweza kumpata huyo adui. Alisisitiza Debora. Utoa maneno yake yakawa amemfanya IGP Mabeyo kusimama na kugeuka nyuma askari huyu mlembo wa kuitwa Debora. Wakati huo kichwani mwake Mabeyo alikuwa akijirudia yale maneno ya kiapo, nitahakikisha kizazi cha Mr. Dominic kinaangamia mazima, wala isiwepo ishara yote itakayoonyesha kwamba wamewahi kuishi kwenye ulimwengu. Kumbukumbu hiyo ikamfanya Mabeyo kuachia tabasamu bashasha sambamba na kutikisa kichwa chake kama ishara ya kukubaliana na jambo fulani. Bana. Swali ni kwamba itakuwaje Mabeyo anazidi kujua mengi, lakini pia anazidi kupata nguvu ya kumtafuta Moko. Lakini pia Beyonce ametekwa, achilia mbali misheni ya Moko kumtafuta mshenzi ambaye anaamini kufanana kwake inaweza kumletea songo mbingo mdogo wake ambaye anaamini ni goigoi, hawezi kabisa patashika zote zile. Je, ni ya kweli hayo? Endelea kubaki nami msikilizaji katika sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Tunaendelea na sehemu hii. Umejuaje yote hayo? Mkuu, imekuwa ni vigumu mimi kuaminika kwenye hii shughuli nzito, ila sijawa mstari wa nyuma kama unavyokuwa unadhania kwamba kuna kaupelelezi fulani hivi ambako niliamua ukafanya tu. Na nimekuja kubaini hiki kitu na nafikiri endapo kama utakipa kipaumbele basi kinaweza kuleta manufaa. Sawa, hebu naomba kesho tuonane kisha tuzungumze kwa kirefu na mapana. Nikutakia usiku mwema Debora. Na wewe pia mkuu. Debora na IGP Mabeyo waliagana na kila mmoja kama ameshika hamsini zake, ingawaje kesho yake walikuwa na miadi ya kukutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya mazungumzo ya muda mrefu. Upande mwingine wa simulizi, familia yake ilikuwa ikimngojea kwa hamu kubwa sana, kwani siku hiyo ilikuwa ni siku ya kufurahia siku ya kuzaliwa kwa mwanae mpendwa. Hivyo nyumbani kwake kulikuwa kuna pati ndogo. Alipokuwa amefika alimkuta mwanae akiwa amekasirika. Baba alitambua jambo hilo kuwa mwanae hakupendezwa na suala la kuchelewa kwake. Nisamehe sana mwanangu kipenzi. Sijafanya makusudi, ila kuna jambo ambalo nilikuwa nilifuatilia. Alijitetea Mabeyo kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upendo wa dhati ndani yake. Jambo gani baba, wakati umeamua tu kunipuuzia? Akalalamika mtoto huyo. Nisikilize kwanza. Sijakupuuza. Uko tayari kuniamini juu ya hiki ambacho nataka kukwambia? Mtoto hakujibu swali hilo, bado usoni mwake alionekana kukunja ndita. Mabeyo akaendelea kusema naye. Wiki ijayo nitakupeleka mbuga ya wanyama ukafanya utalii. Ukaone simba, chui, tembo na wanyama wengine wengi tu kibao. Kwa hiyo nilikuwa nimechelewa tu kwa sababu ya kufuatilia ili kujua taratibu zipi zinazopaswa kuweza kufanya ili kutimiza jambo hili. Mwanake akamfanyia mtoto huyu kuachia tabasamu bashasha. Alimkumbatia babake na kumueleza namna jinsi anavyompenda.
Na ndivyo hivyo ambavyo Mabeo alikuwa amemjibu kwamba hata mwenyewe anampenda. Hatimaye pati ikaendelea kushika hatamu. Ndugu jamaa na marafiki wachache waliokuwa wamealikwa kwa pamoja kujumuika kuendelea kula na kunywa. Ni nje ya jiji, kwenye moja kati ya gereji bubu iliyopo nje ya jiji la Dar es Salaam, Moko na Jefu walikuwa wamewasili eneo hilo. Jefu, niambie engineer. Pole sana kwa kushtukiza. Ondoa shaka. Nimeifuata ile gari, nadhani kazi imekwisha, si ndio? Ilibaki kidogo sana. Hatua ipi ambayo mlifikia? Kupiga msasa, rangi, kila kitu fresh. Zoezi ambalo lilikuwa limebakia lilikuwa ni kufunga tu switch. Okay, achana na hiyo kazi. Gari nataka kuondoka nayo. Kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali, dhumuni la hii gari ilikuwa ni kumpa demu wangu ili naye pia atambe kwa mashoga zake. Ila ameshindwa kuendana na kasi yangu. Amenikata stima mapema kabisa. Kwa hiyo gari naigeuza kwa ajili ya michongo yangu tu ya hapa na pale. Alizama ndani ya gari Jefu. Baada ya kusema hayo, aliunganisha waya na gari ikaimewaka. Jino moja tu, huku akiwa na tabasamu murwa, alimgeukia fundi gereji yule kisha akawa ameongeza kusema, wapi nitapata pikipiki kubwa masafa marefu? Ipo hapa. Je, pesa unayo? Akaulizwa. Akashuka garini na kumtaka amwonyeshe pikipiki hiyo. Pesa kwangu sio tatizo. Kwani wewe ni mgeni kwangu? Okay, chuma hii hapa. Mjapani huyo. Bado mpya kabisa, mwendo mrefu, mafuta kiduchu. Kwa harakati zako wewe inafaa sana. Kuna boya mmoja hapa nilikuwa nimemtengenezea gari yake, hakuwa na pesa ya kulipia spare wala gharama za ufundi, ikabidi aweke bondi pikipiki. Lakini siku zinazidi kwenda tu haji kuichukua wala simu yake hapokei. Yupo nje ya muda. Hii tayari ni mali yangu. Kwa hiyo unahitaji kiasi gani cha pesa? Ukinipa milioni 9 tu sio mbaya. Uko juu sana. Kweli naitaka hii chombo lakini bei ni kubwa sana. Tangaza yako sasa. Nakupa milioni 5 mzee. Hapa naondoka, chukua gari yako sepa bro. Siwezi kabisa kukuachia kwa pesa kama hiyo. Sio kesi, tandai kesho na kuja kumalizia kiasi ambacho kitakuwa kimesalia. Hauna pesa Jeff, siwezi kukuamini kiasi hicho. Hiyo ni pesa na sio matako eti. Alipinga fundi gereji huyo, naye Jeff pikipiki ile ilikuwa imemtoa udenda. Alitamani kabidi atumie mabavu kuondoka nayo. Papo hapo akachomoa kisu akamchoma tumboni mara 5 mfululizo. Umauti kampata namna hiyo fundi huyo. Milango iliyoandikwa vuta, sisi tunasukuma, alisema Jeff kwa kujiamini. Wakati huo Moko akajitokeza mahala pale ilipo pikipiki. Nadhani huu ndo unyama ambao ulikuwa unautaka alimwambia. Tabasamu likatawala usoni mwa Moko kisha akamjibu, ya. Shughuli inakwenda kuwa nyepesi sana, hebu tuondoke zetu. Upesi Jeff akarudi ndani ya gari ile alilokuwa amepola, kisha Moko akawa amedandia pikipiki. Safari haikuwa ya kurudi ndani ya jiji bali ilikuwa ni ya kwenda chimbo jingine kabisa. Mara hii Moko ndiye alikuwa mstari wa mbele, huku ndani ya jiji msako ulikuwa ukiendelea. Askari hawa walikuwa wamezunguka kila sehemu, hasa hasa yale maeneo hatarishi na kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Aliyekuwa na sako alikuwa ni Moko. Mnamo saa 9 ghafla Mabeo alishtuka kutoka usingizini baada ya simu yake kuita. Kabla hajapokea akawa na maswali mawili ambayo pengine alikuwa anatamani majibu yawe mazuri. Lakini alipokuwa ameshika simu yake, namba aliyokuwa ameiona ni mpya, akanyanyuka kutoka kitandani, akazipiga hatua kutoka chumbani alipokuwa amefika sebuleni, akapokea kwa sauti ya chini. Unazungumza na Kirusi eh? Naona umejitahidi sana kuweza kusambaza nyoka wako kila eneo ndani ya jiji. Lakini basi huu ni mchongo ambao hutofanikiwa hata kidogo. Aliambiwa. Kwa jazba Mabeo akamjibu, mshenzi mkubwa wewe. Husumbui kwani tayari tumeshakutambua. Ni bado kidogo tu utaingia kwenye 18 zangu na nitakutafuna tafuna wewe. Ni jambo ambalo huwezi. Ila pakipambazuka tegemea msiba mkubwa sana wenye kutetemesha da na viunga vyake. Azima yangu itakapokuwa imetamatika rasmi nitaanza kula sahani moja na wewe. Uwe na usiku mwema Mabeo. Ila siku zote haya maneno yaweke akilini mwako. Ukiona ubaya mahala, basi jua kabisa wema ulitangulia. Alikata simu mtu huyo mara tu alipokuwa amehitimisha mazungumzo yake. Msemo ule ukajirudia mara mbili mbili kichwani mwake, ingawaje bado hakuna alichokuwa amekiambulia. Na sasa akarudi chumbani kupumzika, ngoja kesho yake nini kitakachoibuka baada ya ahadi ile. Alimkuta mkewe naye akiwa ameamka ameketi kitandani na kuonea huruma sana mume wangu. Kwa sauti ya chini aliongea mwanamke huyo. Mabeo akajifanya kuachia tabasamu kisha kama amemtoa shaka. Lakini mwanamke huyo hakuwa tayari kwa jambo hilo. Akamshauri atundike daruga ili kuepusha matatizo zaidi na zaidi. No, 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 siwezi kufanya kitu kama hicho mke wangu. Nitahakikisha napambana mpaka tone la mwisho la damu yangu. Akajibu Mabeo. Lakini huoni kama unashindana bila mafanikio ya kushinda? Sio kwamba eti naukatisha tamaa mpenzi wangu. La hasha, ila tunajaribu kuweza kuvaa viatu vyako. Hakika sioni haja ya wewe kuweza kuendelea kutumikia kikombe.
Nafikiri kuna watu wasiokuwa na kutakia mema. Hivyo wanajaribu kuona unakwama kwa kila ambacho unachokifanya. Tazama leo hii, kila chombo cha habari kinakulaumu wewe. Ulitoa amri ya kufunga kumbi za starehe nyakati za usiku. Umeona sauti za umma zilivyokuwa zinachama. Imefikia hatua kila unachokisema kimekuwa si sahihi. Huone wala usikii. Nitafanya nini sasa mke wangu? Ila naamini wakati sahihi upo. Usimkatie tamaa mwanadamu ambaye bado anapumua. Leo hii unaona kwamba vyombo vya habari na baadhi ya viongozi hawapo pamoja na mimi. Ila ipo siku nitaimbwa kama shujaa asiyesahaulika vizazi na vizazi. Tulale mke wangu. Akahitimisha kwa kushusha pumzi ndefu Bwana Mabeo. Sasa Moko na Jeff walikuwa wanarejea jijini. Ndani ya gari kulikuwa kuna silaha za kivita, hususan bundi zile nyepesi. Lakini walipokuwa wamefika maskani kwao walipigwa na butwaa kukuta damu zilikuwa zimemwagika, maiti za vijana wao zilikuwa zimetapakaa kila kona. Nini kimetokea? Jeff akahoji kwa mshangao mkubwa sambamba na kuzitambuka baadhi ya maiti huku akizimulika moja baada ya nyingine. Hatimaye alimuona mmoja akiwa anapumua kwa tabu sana. Akamfuata na kumuulizia kilichotokea. Mtu yule kabla hajajibu alikata roho. Wakati huo huo sauti yenye mamlaka ikasikika ikiwa inawataka Jeff na Moko pale pale walipo kusimama wanyooshe mikono juu. Sauti ya bunduki inayokokiwa nayo ikawa imesikika. Ni nani huyo? Je, nini kinakwenda kutokea msikilizaji? Endelea kubaki na mimi katika mwendelezo wa sehemu hii hapa ya 10, ambapo ndo mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi yetu Inspector Moko, mlinzi kutoka jela. Acheni ufa. Yaani mmekuwa wepesi kiasi hiki. Wakati Jeff na Moko wakiwa wamesalimu amri, walisikia kicheko na maneno hayo yakawafanya kushusha chini mikono yao na kugeuka uso kwa uso na kukutana na Jerome. Mse sana wewe jamaa, alisema Jeff sanjari na kushusha pumzi ndefu. Acha uoga kijana. Nimeamua tu kuja kujiunga na ninyi na sio kwamba eti sikuwa najua ujio wa mfalme wetu hapa. Nilikuwa najua sana, ila nilikuwa nasubiri anitafute ndipo niamini kwa asilimia zote kwamba kweli amerejea. Aliongeza kusema Jerome, akamgeukia Moko kisha akawa ameendelea kuzungumza. Karibu tena ndani ya jiji mkuu. Sisi masalia kati ya watu wako tupo sambamba na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba kile ulichokuwa umekijia hapa kinakwenda kufanyika. Imekuwaje kuhusu watu? Jeff akadakia akauliza juu ya vifo vya vijana wake. Sina rekodi yote ile, ninachoweza kuhisi hapa na jeshi la polisi ndilo ambalo litakuwa limefanya haya mauaji kwa sababu wametapakaa kila kona. Sielewi nini ambacho ninachokitafuta. Tuondokeni hapa, alisema Moko upesi. Amri ikawa imetekelezwa. Waliacha maiti hizo kisha wakawa wametokomea zao kusikojulikana. Hatimaye palipambazuka ola. Hakuna alichokuwa ameambulia zaidi ya kukamata baadhi ya watu ambao walihisi wanaweza wakawapa mwongozo wowote juu ya uwezekano wa kumpata Moko gaidi. Nipe habari yote kuhusu kilichofanyika. Simu ya kwanza ya IGP Mabeo alikuwa amempigia moja kati ya kiongozi aliyekuwa amemteua kuongoza operation usiku wa jana. Mkuu, hatukufanikiwa kumpata mlengwa, lakini kuna watu kadha wa kadha tumewashikilia, hawa watatupa mwongozo kwa namna yote ile. Safi sana, sio mbaya. Na hakikisheni kwamba wanapata mateso makali. Mara nyingi waga wanakula viapo vya kutosema ukweli. Hivyo kama hamtowaadhibu ipasavyo hakuna mtakachokuwa mmeambulia. Alitoa mwongozo wake IGP Mabeo akawataka waliokuwa wamekamatwa wapate kichapo kikali ili waseme ukweli, kwani hakuna bingwa maumivu hapa chini ya jua. Muda mfupi baadaye Mabeo alimtafuta Inspector Debora, simu iliita bila kupokelewa. Akarudia zaidi ya mara tatu, lakini bado mambo yakawa ni vile vile. Ikabidi asitishe zoezi hilo, na ila baada ya kukata simu tu punde si punde simu yake iliita kwa mara nyingine tena. Aliyempigia alikuwa ni mmoja kati ya askari wake. Alipokea, akaambiwa kilichomkuta askari mwenzao. Taarifa nilizonazo kutoka kwa mtu wa karibu ni kwamba Kamanda Debora amepoteza maisha kwa kunyongwa. Ameuawa kwenye moja kati ya hoteli. Hivyo tupo na jopo la makamanda wenzangu hapo kuchunguza ili kumbaini aliyekuwa amemuua, kwani kuna alama katika mwili wake inayoashiria kuuliwa na sio kufa kwa aina nyingine, alisema askari yule. Taarifa tata iliyokuwa imeweza kugonga hisia za IGP Mabeo, akakumbuka maneno aliyokuwa ameambiwa na yule mtu ambaye alikuwa amemtafuta usiku wa jana. Huyu ni mtu au ni mzimu? Ina maana kwamba amejuaje kama nilikuwa na miadi naye? Alifoka Mabeo. Maneno aliongea kwa sauti ya juu sambamba na kupiga makofi meza iliyokuwa mbele yake. Hayo yote ni shauri ya hasira na ghadhabu ambayo ilikuwa imetawala mtima wake. Muda huo huo kuna askari alikuwa anaingia ofisini. Una Debora alikuwa ni maswaiba. Ujio wa askari huyu ulimfanya Mabeo kuhisi pengine alikuwa ameletewa taarifa za kifo cha Debora, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa Mabeo swala hilo hakutaka kabisa kulipa uzito mkubwa, badala yake alikuwa anahitaji kujua kama Debora amewahi kumshirikisha jambo lolote lile kwenye hili sakata linaloendelea. Ya, kwanza kabisa kama Debora ni mtu aliyekuwa ameipenda kazi yake sana. Aliwahi kuniambia anaumia sana kuona ashirikishwe kwenye hizi harakati zilizokuwa zimeshika hatamu hapa jijini. Mara mwisho aliniambia kuhusu huyu mtoto wa aliyekuwa bilionea Andrea. Akajielezea askari huyo. Hapo hapo, je, unafahamu zaidi kwa undani?
Yaani nikiwa namaanisha kwamba kutambua mahala anapoishi huyo mtoto. Ya, napafahamu, labda wao wameshahama. Mabewa alishusha pumzi ndefu baada ya kusikia maelezo hayo mafupi, akafurahia kimoyomoyo kwa maana alijua fika hakuna kilichoharibika. Kamanda huyu aliyekuwa amempa hizo habari alifahamika kwa jina la Zawadi. Papo hapo akamwita moja kati ya kamanda, akamtaka ambatane na Inspector Zawadi kuelekea huko. Ni utekelezaji uliotekelezwa. Upande wa pili, Patrick alikuwa akifanya shughuli za usanii, ni mchoraji mzuri sana, alibarikiwa kipaji. Sifa zake za uchoraji zilikuwa zinafanya apendwe na walimu hata wanafunzi wenzake shuleni. Basi leo alikuwa akimchora mtu aliyekuwa anamuita rafiki. Alitulia vilivyo. Baadaye mchoro ulikamilika, akamwita mama yake mlezi ili ashuhudie na ampe asilimia zake za kuweza au kushindwa kuupata huo mchoro. Na ndivyo alivyokuwa akifanya siku zote pindi anapochora. Mama yake mlezi husimama kama jaji wa kutoa asilimia kazi iliyokuwa imefanyika. Lakini Latifa akashtuka kuona mchoro huo. Pichani ilionekanika sura ya Andrea. Huyu nani? Alimuuliza huku akitabasamu, ingawa ndani ya moyo wake alikuwa na maswali mengi aliyokuwa amekosa majibu. Huyu ni rafiki yangu. Leo nimeona nimwandalie zawadi ya picha kama shukrani kwake, alijibu Patrick. Na punde askari wale waliokuwa wametumwa na Mabewa walitia maguu, nao wakawa ni mashuhuda wa mchoro ule. Walisifu kwanza kazi ya Patrick, kisha wakajitambulisha kama watu kutoka moja ya taasisi waliojitolea kuwasaidia wahanga wa ajali iliyokuwa imetokea siku zilizopita, huku Patrick naye pia akiwa ni mmoja wa watoto waliokuwa wamepata madhara. Wakawa wamekaribishwa kwa moyo mkunjufu, wakapiga soga kwa muda mrefu huku wakiulizana maswali kadha wa kadha, nayo yakawa yanajibiwa kwa ufasaha kabisa. Wakati sokomoko likiendelea, askari wale akipata maelezo kadha wa kadha kutoka kwa Latifa na Patrick, huku walengwa wasijue dhamira ya ule ugeni nini. Mtaani kuna gazeti moja la udaku lilikuwa linaonekanika kuambatanisha picha ya Jeff na maelezo mafupi. Habari hiyo iliyokuwa imeandikwa kwa nafasi ndogo katika gazeti hilo lilikuwa limetoa mwongozo wa kupata habari kamili juu ya kifo cha fundi gereji ambaye alikuwa ameuawa kikatili usiku wa jana. Ni gazeti ambalo lilikuwa limenunulika kwa wingi sana. Wengi wao walikuwa wanataka kujua nini kilichotokea. Wachache kati ya wengi walipata habari kamili. Kilichoandikwa na mwandishi husika ndicho kilichotokea usiku wa jana kabla ya mauaji kutokea. Jeff Dombia ndo muuaji wa fundi gereji yule. Vyombo vya habari, radio na televisheni pia vikaipa nguvu habari hiyo. Ghafla ikatambaa kwa kasi ya ajabu. Kila kona ikawa inazungumziwa hiyo taarifa. Mbali na hayo, vile vile vijana wake waliokuwa wamepoteza maisha nao pia ikawa ni moja ya habari iliyokuwa imegusa hisia za wengi. Kupitia vyombo vya habari, jeshi la polisi likawa limekura nadhiri ya kumtafuta Jeff popote pale alipo. Mbali na kura nadhiri hiyo ikawa haitoshi, ndipo askari mmoja alipokuwa ametoka hadharani mbele ya wanahabari akawatoa hofu wakazi wa jiji na kuahidi kuhakikisha hali na kuwa shwari. Mbali nayo, askari hao kuendelea kusisitiza wazazi na walezi kukaa na vijana wao, kuwaonya uundaji wa makundi ya kihalifu, kwani itapelekea kuwapoteza kila uchwao. Kwa namna hali jinsi ilivyo hivi sasa, hawatokuwa na cha mswadi ya mtume. Wazazi walezi, narudia tena kusisitiza jambo hili. Kama kijana wako amekuwa akijihusisha na makundi ya hovyo na kama mmeshindwa kumrekebisha, basi sisi tutakuwa tayari kumrekebisha. Nayo haya mambo ambayo itakuwa ni hitimisho, kuuawa au kutiwa ulemavu. Kwa maana siku zote yule asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, alihitimisha kamanda yule. Na sasa ndani ya selo, chumba chenye giza nene na harufu mbaya, taa iliwashwa na humo ndani anaingia kamanda mmoja alikuwa na fulana yake. Mkononi alikuwa amekamatia mjeledi na chepeo. Ushirikiano wako ndio ambao utakufanya uwe salama, aidha kukiepuka hiki kikombe cha mateso. Swali namba 1, nani kati yenu anayemfahamu Moko? Aliuliza kamanda huyo. Swali lilikuwa limelengwa kwa vijana waliokuwa wamedau kwenye magenge mbalimbali usiku wa jana. Basi kimya kilichukua nafasi, wote walijikuta wakiwa na chapwa mijeledi mgongoni huku wakiwa watupu. Shughuli hiyo iliendelea kiasi cha baadhi yao kupoteza fahamu. Kikawa ni kichapo kilichokuwa kimechukua muda wa dakika 15. Hakuna aliyekuwa ametoa jibu sahihi, walidai kwamba hawamfahamu. Baadaye alitoka ndani ya chumba hicho huku akiwa ametweta kwa jasho. Nyuma yake aliwaambia kwamba atarudi na swali la pili. Swali hilo lilikuwa limeambatana na mateso makali zaidi mpaka pale atakapokuwa amehakikisha kwamba wamepata anachokihitaji. Lakini baada ya kutoka nje ya jengo hilo lenye chumba cha mateso, fulana yake ikiwa begani, ghafla anapokea ujumbe wa maandishi katika simu yake. Ujumbe huo alipokuwa ameufungua ulitumwa na namba mpya. Ulisomeka hivi: leo usiku ni zamu yako, zamu yako.
Akaujibu ujumbe huo kwa kumuuliza wewe ni nani? Dakika moja baadaye akajibiwa swali lake. Je, ungependa kunifahamu jina au kuitambua sura yangu? Usijali kuhusu mimi kunijua, wakati utafika na vyote unavyohitaji kuvijua kuhusu mimi utavijua tu. Itakuwa dakika chache tu kabla ya roho yako kuacha mwili. Wangese kama nyinyi hamstahili kabisa kuishi abadani. Kamanda akajikuta joto la mwili lilikuwa linazidi kupanda. Mapigo ya moyo wake yakawa yanaongezeka maradufu. Swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba huyo mtu ni nani? Ni jini au ni mwanadamu wa kawaida? Mbona haeleweki? Kazi ipo. Unitishi, nipo tayari kwa lolote ile juu yako. Lafa wewe. Baadaye kamanda yule akawa amejibu ujumbe huo kutoka katika namba ambayo hakuwa ameitambua. Zaidi alikuwa anajua ni yule yule adui anayekuwa anasumbua jiji lote. Umepata info yote kutoka kwao? Mara baada ya kujibu jumbe ile, ghafla sauti ya kamanda mwenzake ikasikika ikimuuliza swali hilo. Kamanda huyo akainua uso wake akamtazama kisha akamjibu. Wamekuwa wabishi sana. Ila nadhani ingwa ya pili itakuwa ni ya kibabe sana. Hakuna bingwa maumivu abadani, kwa hiyo wapende wasipende watasema. Na maneno hayo nitarekodi ili kuweza kuwarahisishia kazi makamanda watakaokuwa wamebaki kumalizia ingo ya pili ya kumtafuta huyo mshenzi. Mbona umejitoa wakati shughuli bado pevu? Aliulizwa kamanda huyo baada ya kuongea kauli yenye utata kiasi cha kumvuruga hata yule kamanda mwenzake. Mbombo ngafu, hakuna mtu anayejua ataamka au atakufa. Nina maana kwamba hakuna ajuaye kesho yake. Kwa maneno yangu wala hata sikupe shida. Kwa heri, nitarejea jioni kuendelea nilipokuwa nimeishia. Kamanda huyu akahitimisha kwa kusema maneno hayo kisha kama ameondoka huko nyuma akiwa anasindikizwa na macho ya askari yule. Hata baada ya kupotea machoni pake, askari yule alikuwa na wasiwasi juu ya kamanda mwenzake. Kwa kumwangalia usoni tu alijua kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida ambalo limemfanya mpaka yeye mwenye wasiwasi sana. Wengineko, yote yaliyojiri huko kwa Latifa, IGP Mabeo alikuwa anafikishiwa. Wakamthibitishia kwamba kweli ile ni damu ya Andrea. Mtoto yule amefanana na Andrea, lakini pia kwa mbali baadhi ya viungo vyake hususan eneo la nje alionekana kufanana na Magdalena ambaye ndio mama yake. Hayo yote tisa kumi na kubwa kuliko ile mtoto tumemkuta akichora picha ya mtu aliyedai kama rafiki yake. Mchoro ule ulipokuwa umekamilika, taswira tuliyokuwa tumeiona pale ilikuwa ni adui yetu tunayemtafuta kila uchwao. Hii inanifikirisha sana. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba adui yetu huaga mara kwa mara na kukutana na yule mtoto. Alisema kamanda yule aliyokuwa ameambatana na Inspector Zawadi kuelekea kule anakoishi Latifa na mtoto Andrea. Na wazo hapa mkuu, Inspector Zawadi akamedakia. Sawa, tuwasilisha. Alipewa nafasi na IGP Mabeo. Unajua kwanza tumtumie huyo mtoto kumpata huyu kiumbe. Atakapoingia sasa kwenye 18 zetu ndipo tumalize wote kwa pamoja. Leo limetimia agano la kuhakikisha kwamba uzao wa Mr. Dominic unapotea kwenye uso wa dunia. Kimya kidogo ikawa kimetanda baada ya Inspector Zawadi kutoa pendekezo hilo. Muda mfupi baadaye IGP akafungua kinywa chake na kujibu wazo hilo, akianza kwa pongezi kwa kile alichokuwa amekifanya. Hilo kweli ni wazo zuri sana vijana. Yes, naunga mkono. Wala hata sikutegemea kama kungelikuwa kuna ukaribu juu ya yule mtoto na huyo mtu ambaye anayemzungumzia kwamba ni rafiki yake. Ingawa hapa kuna mambo mawili yanayozua utata hapa. Mtoto anadai kwamba ule ni mchoro rafiki yake. Wakati huo huo mtoto ni wa Andrea. Amechora picha inayofanana na Andrea. Mpaka anafikiria kumkabidhi ile zawadi ni kwamba wana ukaribu wa muda mrefu. Naye Andrea amefanana na Moko. Utata huko hapa. Atakuwa amemchora yupi kati ya hao watu wawili? Ni wazi Moko yupo nchini hivi sasa. Huu ni ukweli 100%. Labda tunaweza kujenga fikra zetu kuamini aliyechorwa ni Moko na sio Andrea. Lakini je, wapi alipo Andrea ambaye mara ya mwisho alikuwa ni kichaa? Hapa tunapaswa kuweza kucheza vizuri sana pati yetu. Tusiende kichwa kichwa kama tumelewa ulanzi. Inatakiwa kuweza kuchukua muda wa ziada kukaa na ule mtoto kisha kumdadisi baadhi ya maswali ya kina zaidi ili walau tupate 75% kati ya 100 kuhusu mtoto yule. Inspector Zawadi, hilo jukumu na ukabidhi wewe. Utajua jinsi ya kufanya. Hakikisha kwamba hawakushituki kwamba wewe ni askari, lakini pia ningependa kazi hiyo iwe imekamilika ndani ya siku mbili hizi. Aliongeza kusema IGP Mabeo, naye akawa ameahidi makubwa kuhusu hilo. Kikao hicho kifupi kikawa kimehitimishwa. Basi ni ndani ya Sofa Hotel, jengo refu lenye kuta za vioo. Humo ndani kwenye moja kati ya chumba kulikuwa kuna kikao kingine kinaendelea siku hiyo. Nimeumizwa sana na kifo cha mdogo wangu, na ndio maana nilipoona taarifa za kifo chake sikutaka kulaza damu. Nimechukua ndege haraka sana iwezekanavyo, nimekuja hapa kufanya jambo. Mmesema anaitwa nani? Jeff, maarufu kwa jina la Jogoo. Jeff Jogoo, Jeff Jogoo. Lafa sana. Hivi ananichukuliaje mimi? Sikilizeni majamaa.
Msione dogo alikuwa katika mazingira yale pale mkazani kwamba ni kinyonge. Ile gereji yenye vitu vya kisasa nilikuwa nimeamua kugharamia kila kitu kwa kuwa nilikuwa nampenda mdogo wangu. Leni chaguo lake aise. Nilikuwa nimepushi kutimiza ndoto zake, alafu eti anajitokeza kolo moja hivi, anajifanya kwamba ni muhuni, anamuua kirahisi rahisi. Hii haikubariki kabisa. Sitoenda polisi, sababu najua polisi watanichelewesha sana. Hata kama wakimdaka watamfunga kisha baadaye arudi uraiani. Sasa inaingiaje akilini? Yaani wakati mdogo wangu mimi amelamba vumbi, yeye anaendelea kula tu bata duniani. Hii hapana. Nakataa kwa herufi kubwa, nitakula naye sahani moja. Najua wazazi wake walikuwa wameshindwa kumkanya mpaka akaamua kujiunga kwenye haya mambo ya kingese. Hivyo sasa acha ulimwengu muoneshe. Halafu mkisikia ulimwengu ndo watu kama sisi hapa, eh? Aisee ameatimba na kuegoga bila kupenda. Pengine hajui kwamba kaskazini mwa Tanzania waga hatoki mtu kilaza. Eh? Kwenye hili swala nimetelekeza migodi yangu kwa muda, nimekuja Bongo kumsaka huyu nyumbu aliyekuwa ameumiza moyo wangu kwa makusudi kabisa. Ilikuwa ni sauti yenye mamlaka na ndio ambayo ilikuwa ikiunguruma humo ndani. Ni mtu mmoja aliyekuwa ametambulika kwa jina la Mr. Mchomvu. Jamaa baada ya kupata kusikia kilichomtokea mdogo wake alikuwa amevamia jiji na kutaka kulipiza kisasi. Hatimaye aliteua watu wake wa kazi akawapa jukumu hilo la kumsaka Jeff popote pale alipo. Nileteni akiwa hai au nileteni kichwa chake tu hapa, kitapendeza sana, alisisitiza Mr. Mchomvu kikao kikiwa kimefungwa. Usiku naingia Jeff, Jerome na Moko walikuwa wanatoka mafichoni wakiwa na gari lao wanaingia jijini, ambako Moko tayari alikuwa ameshawaambia jamaa zake dhumuni la kutaka lake. Moja ni kuwasaka wabana msakama Beyonce, lakini pili ni kumsaka mtu anayefanya maovu kupitia sura yake ambayo imefanana na pacha wake. Lakini usiku wa leo ilikuwa ni kuwatembelea watu wale waovu ambao shughuli zao kuu ilikuwa ni kuuza madawa kulevya. Hivyo basi kila genge linalokuwa linajihusisha na dili hizo halalia ukufa na si vinginevyo. Ramani yote alichora Jeff. Aliongoza kuelekea kwenye moja kati ya kumbi ya starehe ambapo huko ndiko mara nyingi biashara hizo haramu hufanyika. Walizama ndani ya kumbi ile ambayo ilikuwa imechangamka. Muziki kutoka mataifa mbalimbali ulikuwa unasikia kutumbuizwa. Watu walikuwa bize kula na kunywa. Makahaba nao walionyesha harakati zao za kutafuta wanaume, ambapo walijigonga na kujibinua kwa kila mwanaume aliyekuwa ametia maguma hapo. Kila mmoja ana basto lake bila shaka. Hatutaki kupoteza muda. Mbele yangu tayari nimeshawaona jamaa wanaofanya biashara zao kama kawaida. Hivyo basi Jerome, rejea kwenye gari iwashe kabisa ili tutakapokuwa tumefanya balaa hapa tusianze kuhangaika huku na kule. Mwisho tukajikuta tukiwa tunapotea hapa. Aliongea Jeff huku akiwa anatupa jicho kwenye moja kati ya meza ambayo alionekanika wanaume wawili walikuwa wameketi wakihesabiana kete za madawa kulevya. Pembeni mwao walikuwa wamesimama walinzi wao na wakawa wenye furaha sana, wakaonekanika kucheka muda wote. Unaweza kuikoki bunduki yako tukamilishe zoezi letu kabla mbwe hawajatushikia hawa. Na sasa Jeff akamgeukia Moko na kumwambia maneno hayo. Dili na wale waliosimama tu. Hawa mataita hawa niachie mimi. Dhumuni langu kila mmoja ale risasi ya utosi. Alijibu Moko na wote kwa pamoja wakawa wamenyanyua mikono yao yenye bastola, lakini kabla hawajashuti ghafla DJ akazima mziki na lango la ukumbi likawa limefungwa. Kisha sauti yenye mamlaka ikasikika ikisema kila mmoja alale chini, ikiwa huko nje vingola vya magari ya jeshi la polisi vilikuwa vinasikika. Eh bana, nini kinakwenda kutokea mahali hapo? Bado tupo katika sehemu ya 10 msikilizaji ya msimu wa kwanza, tunaelekea mwishoni kabisa. Tunaelekea mwishoni mwa msimu wa kwanza wa simulizi ya Inspector Moko Mlinzi kutoka Jela. Nikushukuru msikilizaji ambaye uko nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 10, na nikukaribishe pia katika msimu wa pili kwa sababu burudani ya kukata na shoka itaendelea. Mtunzi wa simulizi yetu hii tamko ilikuwa ni Alex Wamirazo King, director Owen kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. Na kukumbusha tu kwamba WhatsApp ni 0677062012. Unaweza kujipatia huko simulizi mpaka mwisho msimu wa pili na maanisha, lakini ndani ya SMX app ni Android application iko pale Play Store. Unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri lakini sio hii. Tuendelee kumalizia sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza. Tumekwisha, alisema Jeff kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa uoga ndani yake. Sio rahisi kama unavyokuwa unadhania wewe, alijibu Moko na kupiga risasi 4 mfululizo. Risasi moja ilikuwa imekwenda kwenye barubu ile ambayo ilikuwa inaeneza mwanga ndani ya kumbi hiyo. Risasi ya pili na ya tatu zilikuwa zimewapiga wale mataita wawili ambao walikuwa wakifanya biashara za madawa kulevya, ambapo muda ule ule baada ya ujio wa polisi walijifanya kuzuga kana kwamba hakukuwa na mission yoyote ile ambayo walikuwa wakiifanya. Mlio wa risasi ukawa umeleta kizaazaa, hakukuwa na hali ya ukimya tena, ikawa ni kila mtu alikuwa anapambana kutoka ndani ya ukumbi huo. Hakuna aliyekuwa amefikiria kubaki mahala hapo, hata wale ambao walikuwa wameshalewa ni kama pombe ziliwapotea haraka sana iwezekanavyo. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake akawa ametafuta chimbo lake. Moko na Jeff nao wakawa miongoni mwa wale watu waliokuwa wamefanikiwa kuchomoka mle ndani.
Walikuwa wamejifunga pingu kila mkono mmoja mmoja. Waliokuwa wamefanikiwa kuchomoka walijifungua pingu ile wakawa wametupa na kutimua mbio kutoka mbali zaidi ulipo ukumbi huo. Pindi wanaendelea kukimbia, ghafla pembeni yao akasimama gari. Pande tuondoke. Ni Jarome ndio aliyekuwa amesimamisha gari pembeni yao. Aliongea maneno hayo na upesi wakawa wamefungua milango ya gari hiyo wakawa wamezama ndani. Muda huo huo nyuma yao kule kwenye ule ukumbi moto uliibuka. Dhahiri shahiri kumbi ilikuwa ikiteketea kwa moto. Haikuwa rahisi. Sikutegemea kama eti tungeweza kuchomoka pande zile. Jeff aliongea sambamba na kuangua kicheko. Jarome akadakia, mimi wala hata sikuwa na hofu kwa kuwa upo na mtu hatari sana hapa. Anakubali sana. Haiwezekani mtu anamwibia pingu hadi polisi na wala hajui wala nini yani. Aliongeza kusema Jeff, vicheko vikaendelea kushika tamu. Kituo kinachofuata, baada ya kimya kifupi alichokuwa nacho Moko, hatimaye naye akawa amefungua kinywa chake ambapo aliulizia kitu kifuatacho. Kwani usiku huo ni misheni ya kuwatafuta maharamia wote wanaokuwa wanajihusisha na dili za kuuza madawa kulevya. Jeff akatoa mwongozo. Safari ya kuelekea huko ikawa imepamba moto. Kamanda, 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 habari tena ya muda huu? Salama tu kamanda, kwema? Ya, salama. Niambie, wamekupa dodosa zote zile au bado wanaendelea tu kukaza mafuvu yao? Alicha mateso makali lakini wamekuwa makaidi sana. Hawataki kusema kabisa. Au hawahusiki na chochote kile. Ni mapema sana kamanda, nadhani kwamba duru ya tatu itakuwa ni babu kubwa, ni mwendo wa shoti. Kuwatetemesha mpaka wateme nyongo. Sawa, hakuna shida. Mimi nakutakia kila laheri kwenye huo mchakato wako. Usiku mwema kamanda. Na wewe pia. Ni yule yule kamanda aliyekuwa ameahidiwa jambo na mtu ambaye hakumfahamu. Alikuwa akiteta jambo na askari yule yule ambaye asubuhi pia alikuwa amezungumza naye. Sasa muda huo alimuuliza wapi alipofikia. Kwa mujibu wa huyu kamanda aliyekuwa amekabidhiwa hiki kitengo cha kuwathurubisha wale watu waliokuwa wamewakamata, ni kwamba hakuna alichokuwa ameambulia jamaa, walikuwa wamegoma kabisa kuongea jambo lolote kuhusu Moko. Lakini licha ya ugumu huo, kamanda anaamini bado nafasi ya pili ipo na hii itakuwa kubwa kuliko zote zilizokuwa zimetangulia. Baada ya kuagana na askari mwenzake, alizama ndani ya gari lake na wakati huo huo simu yake ya mkononi kaita. Akapokea upesi, akawa amepokea taarifa ya kushtua ambapo aliambiwa kwamba nyumba yake inateketea kwa moto muda huo. Alishtuka na kujikuta akiwa anasimamisha gari pembeni mwa barabara, akashusha pumzi ndefu huku mapigo ya moyo wake akimwenda mbio mbio ili hali kijasho kikiwa kinambubujika. Simu hiyo ilipokuwa imekata, hatimaye simu nyingine ikaingia. Mara hii ilikuwa ni simu ya yule yule mtu ambaye alimtumia ujumbe mfupi wa maandishi na kumpa ahadi mbaya. Alipokea na kuongea. Lengo lako lilikuwa ni kuniua mimi na familia yangu, ndio maana ukaamua kuchoma moto nyumba yangu, si ndio? Hapo hesabu kwamba umenoa bwege wewe. Azao hazijatimia ila zako kwa wakati huu zimetimia. Alijibiwa. Kamanda akacheka kwanza kisha akamjibu, sio rahisi kama unavyofikiria man. Na kama kweli ni kidume, njoo tupambane mkono kwa mkono. Nitakuwa na mengi ya kufanya, sihitaji kupoteza muda. Kwangu muda ni mali kuliko jambo jingine. Nadhani umeiona hii pikipiki iliyopita kwa kasi ya upepo. Huyo ni mimi hapo. Nifuate. Kama usiponifuata nitakufuata mimi. Dhumuni langu kesho watangaze kifo chako. Alijibiwa. Na kweli pikipiki aliyokuwa ameambiwa ilimpita. Kamanda huyu hakuwa mnyonge, akawasha gari akaifuata kwa kasi. Ghafla simu yake iliita tena. Ni yule yule ndo alikuwa amempigia. Alipokea na alichokuwa amekisikia ni pongezi kutoka kwa aliyekuwa amempongeza kumfuata. Na sasa jamaa aligeuza pikipiki na akamfuata kukutana naye uso kwa uso. Kamanda alichomoa bastola yake akawa ameteremsha kioo cha upande mmoja, akaanza kushambulia kwa kupiga risasi, lakini hakuweza kumpata zaidi. Alijikuta akiwa anapigwa risasi ya bega, kitendo kilichopelekea ashindwe kuendelea kufanya mashambulizi. Gari yake ikaacha njia na ikaenda kugonga nguzo kuu ya umeme zilizobeba transformer. Haikuchukua hata nusu dakika, transformer ikalipuka ikateketeza gari aliyokuwemo kamanda huyo aliyekuwa ameahidiwa kifo. Kuisha habari yako, alijigamba jamaa na kuachia kicheko. Akarukia pikipiki yake akatokomea zake. Nyumba ya Kamanda Jose imeteketea kwa moto, lakini familia yake iko salama ingawaje yeye hajulikani wapi alipo. Mbaya zaidi, simu zake zote hazipatikani. Je, wapi alipo? Atakuwa salama amekufa? Haina tia mashaka. Hilo swala la nilikuwa nimetilia mashaka sana. Wakati akiwa anatoka kuwakabili wale wahalifu, alionekana kuwa mwenye hofu. Nilipokuwa nimejaribu kumuuliza kwa undani zaidi, hakuweza kunipa majibu ya kuridhisha. Hivyo nina wasiwasi Kamanda Jose hatuko naye tena kwa sasa. Hili ni tatizo. Kwa vyote vile muhusika atakuwa ni yule yule kirusi, huenda ameshapata taarifa juu ya watu wake. Asubuhi palipopambazuka, hali ya wasiwasi ikawa imegubika mioyoni mwa makamanda mbalimbali, baadhi ambao walikuwa wamepokea taarifa za kuteketea kwa nyumba ya kamanda mwenzao, na hivyo kitendo cha kamanda yule kuto kupatikana kwa namba zake zote Iliwafanya wazidi kuingiwa na hofu ndani ya mioyo yao. Nusu saa baadaye wakawa wamepata jibu, nalo lilikuwa ni kifo cha kamanda yule. Mazingira aliyokuwa amepatia mauti yalikuwa yametawanisha kwamba alipotoka hapo kituoni akimalizia majukumu yake ya kutwa nzima ndipo mauti ilipokuwa imemkuta. Kama kawaida, vyombo vya habari hususan magazeti yalikuwa yanaendelea kuripoti habari za matukio mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea kuibuka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya siku hiyo vichwa vingi vya magazeti vikawa vimetapakaa juu ya watu waliokuwa wamepoteza maisha kwa ajali ya moto uliokuwa umeibuka katika kumbi moja ya starehe usiku wa jana. Lakini pia kulikuwa na taarifa ya kifo cha Kamanda Jose kilichotokea baada ya gari yake kugonga nguzo kuu za umeme zilizobeba transformer. Ni tendo lilokuwa limetokea katika harakati za kukabiliana na maadui zao wa siku zote. Mambo yakawa mengi jijini. Hofu na hali ya taharuki ikazidi kushika hatamu. Kila kona yakazungumzwa mambo mengi sana kuhusu hayo matukio, huku jeshi la polisi likibebeshwa lawama juu ya hicho kinachoendelea jijini. Mbali na vifo, hofu imezidi kuwa kubwa sana. Nafikia hatua nashindwa cha kufanya, au kuna watu ambao wananisaliti. Kama ndio wanania gani na mimi? Hakika siku nikimtambua lau hata mmoja tu atakuwa na wakati mgumu sana, atalia na kusaga meno. Ndani ya ofisi yake IGP Mabeyo alikuwa anasikika kiwaka baada ya kupokea taarifa za kifo cha askari wake mwingine. Siku mbili anapokea vifo vya askari wawili. Bahati mbaya imekuwa vigumu sana kuweza kungamua nini hasa lengo la huyu jamaa. Anakula sahani moja na jeshi la polisi, lakini pia nazo taarifa za kuuawa kwa vibopa sita wanaokuwa wanajihusisha na biashara ya kuuza madawa kulevya, kununua madawa kulevya. Yaani maharamia. Hivyo basi ni kama anaua ndege wawili kwa jiwe moja. Wanaharamu wanauawa na askari wenzetu pia wanaangamia. Je, nini lengo la huyu mtu? Pindi Mabeyo anahitimisha maneno yake kwa kupiga kofi huku akiwa ni mwenye mwingi wa jazba, ghafla alisikia sauti nyingine ikimwambia maneno hayo wakati mlango ukiwa unafunguliwa. Mbele ya macho yake alimuona kijana wake ambaye ni askari. Ndiye aliyekuwa amezungumza habari hiyo ya kuuawa kwa wauzaji wa madawa kulevya. Ni jambo ambalo lilikuwa limemshtua Mabeyo, ili hali muda huo huo anapokea simu kutoka kwa namba mpya. Mpigaji huyo akamwambia yupo tayari kutoa ushirikiano endapo tu kama ataahidiwa mamilioni ya pesa. Nani wewe? Unanihakikishia kweli inawezekana? Akauliza IGP haraka haraka baada ya kusikia jambo hilo. Yule jamaa ambaye alikuwa amempigia simu akamhakikishia swala, kisha akamaliza kwa kujitambulisha jina lake. Ni Jerome. Hey bana Jerome? Nini kinakwenda kutokea msikilizaji? Ni Jerome huyu huyu au Jerome mwingine? Mabeyo kichwa kinafuka moshi. Aise, mnajua Jerome ndio yuko na Moko pamoja na Jeff, na ameahidi kwamba anatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Je, tunauliza kwamba ni Jerome yule yule au ni Jerome mwingine? Hapo ndipo tunaishia msikilizaji katika msimu wa kwanza. Acha kukosa msimu wa pili. Ni marufuku kukosa msimu wa pili wa simulizi hii itwayo Inspector Moko, mlinzi kutoka jela. Mimi nawe pamoja kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa pili na tutakuwa tunamaliza simulizi katika msimu wa pili. Alex wa Milazo King, saluti nyingi sana kwake, saluti nyingi kwako msikilizaji, na nakushukuru kwa kuwa pamoja nami tangu sehemu ya kwanza mpaka hii ya 10, na usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Uwepo wako ndio sababu ya mimi kuendelea kukusimulia mkasa huu wa kusisimua na wa kuburudisha kweli kweli. Inspector Moko huyu ni mlinzi anayetokea pande za kule jela ya Chikurubi nchini Zimbabwe. Mambo yanazidi kuwaka moto na moto utazidi kuwaka. Tukutane katika sehemu ijayo ya kwanza msimu wa pili. Ndani ya SMX hapo iko tayari msimu wa pili mpaka mwisho. WhatsApp 0677062012 unapata msimu wa pili mpaka mwisho. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.